Ombea miguu yako, ombea viatu vyako. Na Jumamosi hii tutakuwa na ibada kubwa asubuhi, wala sio jioni. Na ibada hii nataka wasichana ambao mmefikia umri wa kuolewa lakini hamna miguu, nataka niguse miguu yenu. Mama, una binti yako, si nani, na dada yako, nataka niende kitengo hicho peke yake cha ndoa. Na wewe umekuwa na ndoa mchomoko, ndoa mchomoko, mara unakaa kwa mume siku mbili haupo, unaenda kuolewa kwingine, yani umezaa na wanaume tofauti mpaka rangi wamekusahau. Zinaitwa ndoa mchomoko. Na wewe uje tuguse miguu yako, usiwe na ndoa mchomoko. Kuna wengine hamkuwa wahuni, lakini sasa hivi mmeanza uhuni, japo mmeoa na mmeolewa. Huwezi ukamwambia mtu kwamba mimi sasa hivi ni muhuni, ila unajua yeye ni muhuni. Wamekupiga miguu yako, uje tuguse miguu yako, Mungu atakusaidia. Kwa Jumamosi naongelea eneo la ndoa tu na kuvua viatu vinavyohusu ndoa, wanaotaka kuingia na waliomo ndani lakini wanaona kizunguzungu. Uje tuguse miguu yako technically. Kuna vitu Mungu ataviachilia, hutaona matatizo tena kwenye ndoa yako. Dada popote, njoo Mungu akupe miguu, ili wakati wa kuolewa ukifika usiwe na zuio kwenye miguu yako. Kuna wasichana wanazalia nyumbani, kila akijaribu hata kujigemla halali huko anarudishwa. Kwa nini? Kwa sababu miguu ya kutoka nyumbani hakuna. Anajipeleka kwa mwanamume anarudishwa. Kwa nini? Hana miguu. Sasa wewe umeokoka, njoo tukate minyororo hiyo na Mungu atakusaidia.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana.